Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna mafundisho, leo tunaenda kufundisha juu ya ndoto ukiwa shule au chuo ulikohitimu na tafsiri yake kibiblia. Watu wengi huwa wanajikuta wapo shule au wako primary, sekondari au vyuo ambavyo walimalizia. Sasa inawezekana unakuwa unajiuliza kwa nini mimi kila siku naona niko kule niko kule, ina maana gani kibiblia? Kabla ya kwenda kupata tafsiri, tusome neno hili kupitia Zaburi ya 40 mstari wa 14. Anakuambia, waaibike wafedheheke pamoja wanaoitafuta nafsi yangu, waangamize, warudishwe nyuma, watahayarishwe wapendezwao na shari yangu. Hii ina maana gani? Na maana hii sala itakusaidia kwenye mapambano mazima kama kuna watu wanataka waangushe hatima ya maisha yako. Lakini pia lazima usali sala ya kuhitaji kurudisha. Tamka, E Bwana Yesu, kwa kila kitu kilichochukuliwa kwenye maisha, hatima iliyochukuliwa, maono yaliyochukuliwa, malengo yaliyochukuliwa, mafanikio yaliyochukuliwa, mwelekeo wa maisha yangu uliochukuliwa, urejee dakika hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na aliyechukua ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Sasa baada ya sala hiyo na maombi hayo machache, nataka turudi moja kwa moja kwenye maana na tafsiri ya ndoto. Unapoota ndoto yoyote inayohusu shule au chuo, sasa hapa sijamaanisha aidha umerudi au wapi, au wewe umeota tu ndoto inayohusu shule au chuo, ina maana haya. Kwanza lazima uelewe maneno haya. Mshikeni sana elimu, usimwache aende zake. Ukisoma Mithali 4:13, kwa hiyo ni maelekezo ya kimungu. Lakini pia kuna neno lingine la Mungu linakwambiaje? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukisoma Hosea 4:6. Lakini pia ukisoma Mithali 29:18 anakwambiaje? Pasipo maono watu huangamia. Lakini mwisho ukisoma Ayubu 33:14-16 anakwambiaje? Mungu huwasiliana nasi kupitia ndoto, maono na usingizi wa usiku kitandani. Kwa sasa unapoota upo shule au upo chuo ulikomaliza, amini uko shule au chuo bila kujalisha umemalizia au huwa hata hujaenda, ina maana hizi. Kwanza, inaonyesha kwamba una ndoto kubwa ya kutimiza maishani. Pili, inaonyesha kwamba una mwendelezo wa harakati za kimafanikio kwenye maisha yako, ambapo unapata mafunzo au unahitaji mafunzo juu ya hivyo vitu. Lakini pia inaonyesha hamu yako ya kutaka kuongeza maarifa, kisomo na mipango, malengo na mafanikio yako. Sasa unapokuwa umeota umerudi shule au chuo ulikomalizia, hii ina maana hizi. Maana ya kwanza ni kukosa mwendelezo na kukata tamaa au kushindwa kwenye hatima ya maisha yako au kitu unachokifanya. Lakini pia inaonyesha kwamba adui hataki mafanikio yako, ina maana anakurudisha nyuma, anahitaji usipige hatua. Lakini pia inaashiria ile roho ya unatawaliwa na adui, ina maana adui anakutawala. Kwa sababu kwa nini usilenge, usione unaelekea mbele, uone unarudi kule ulikotoka? Ina maana adui ana control maisha yako. Lakini pia kuna roho ya kurudi nyuma kwenye kila unachokifanya, roho ya hasara, roho ya kushindwa, roho ya kukata tamaa, roho ya kuchoka mapema. Lakini pia inaonyesha ni nguvu asilia za kiukoo au za kifamilia ambazo zinakuzuia, yani kuna vifungo vya kiukoo au kifamilia vilizuia au vinazuia. Ina maana kuna watu wana mipango hiyo ya kuzuia. Lakini pia ni mabaya yanayokushambulia ili kuzuia maono yako na ndoto yako. Lakini pia unapokuwa unaota ukifanya mtihani, ina maana gani? Unapoota labda upo kwenye chumba cha mtihani unafanya mtihani, Au upo kwenye mazingira ya shule unafanya mtihani, ina maana gani? Hii inaonyesha kwamba unajitahidi katika kutimiza jambo. Ina maana kuna jitihada zinahitajika. Ina maana unajitahidi katika, kuna vitu unafanya ambavyo vitakusaidia kuvuka. Upo kwenye kipimo. Lakini pia kuna ujuzi au maarifa unahitajika ili ufanikishe jambo. Ina maana ni kipimo. Upo unachongwa, unatengenezwa.
Lakini pia inamaanisha kwamba imani yako ipo kwenye kipimo juu ya maono yako, kwamba kuna vitu lazima uviangushe, kuna vitu lazima uviache. Lakini pia jua huna vizuizi, kwamba kuna vizuizi vinavyozuia hatima yako, hivyo inabidi uvishinde. Inaweza iwe ni tamaa, inaweza kukosa nidhamu, inaweza kukosa focus, iwe ni kubeba watu kwenye maisha au kuishi maisha ya watu wengine au kuwa na kampani ya watu wasio sahihi. Ina maana Mungu anahitaji ujifanyie evaluation na kuweza kuondoa kila kitu ambacho kinaweza kikuzuia kwenye hatima ya maisha yako. Lakini pia pale inaonyesha pambano mbeleni linakuja. Unachotakiwa pale ni kutokata tamaa kwenye yale maono au kazi au biashara au huduma au chochote kile unachokifanya. Ina maana kuna vita, kuna mapambano, kuna majaribu, lazima uyashinde. Lakini pia unapojibu vizuri mtihani ina maana gani? Ina maana utaushinda woga, wasiwasi na mashaka kwenye maisha. Lakini unapofeli mtihani ina maana gani? Ni majanga, matatizo, hali ngumu, woga, wasiwasi, mashaka vipo vinazuia wewe usifanikiwe. Kwa hiyo lazima upige picha ya maisha yako, ni nini kinakuzuia? Lazima uombe sana Mungu pale ili aondoe kila vikwazo. Lakini pia unapoota ndoto huko ndani ya darasa, hii inaonyesha kwamba una hamu ya kutaka kujifunza na kupata maarifa mapya kwenye maisha. Ina maana wewe huko unapambana kupata hekima na maarifa kwenye maisha, you are seeking wisdom and knowledge. Lakini pia ukiwa wewe ni mwalimu au lecturer kwenye ndoto, inamaanisha wewe kwamba una maono ya kuja kufundisha, kuelekeza, kusaidia watu wengine wajitambue, watimize maono yao hapa duniani. Lakini pia unapokutana na uliyemaliza naye shule, hii ina maana gani? Hii inamaanisha ukikutana na uliyemaliza naye shule, ina maana kwamba utakutanishwa na watu muhimu kwenye maisha uliopotezana nao. Ni yule mtu ambaye ulimaliza naye shule, utakutanishwa na watu ambao uliwapoteza kwa muda mrefu. Lakini pia unapoota kwamba ukifika shuleni au darasani au chuoni umechelewa, hii ina maana ya kuna roho ya vizuizi au matatizo au vikwazo njiani kwenye safari yako ya maisha na kitu unachokifanya. Lakini 10, unapoota kwamba unahitimu au una graduate shule au chuo, hii ina maana kwamba ni ishara ya taarifa njema na mambo mazuri kutokea kwenye maisha yako. Lakini 11, unapoona mtu anakushawishi ndotoni ulikomalizia, hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kuna vifungo na vizuizi asilia vinavyokuzuia, kwa sababu mtu anayekushawishi kwenye ndoto ina maana ni adui, anataka akupeleke njia isiyofaa. Kuna adui anataka akupoteze. Kuna mipango ambayo muda mwingine yanaweza yawe ni maono, yanaweza yawe ni watu, yanaweza yawe mazingira, yanaweza iwe ni hofu ikuzuie usifanye kitu fulani, yani ikushawishi ili uache njia ambayo ni njema. Lakini unapomuona mtu unayemjua kwenye ndoto shuleni ulikomalizia, ina maana kwamba huyo mtu mna connection kwenye hatima, kwenye mwendelezo wa maisha yenu au hatima ya maisha yenu, huyo mtu mna connection naye. Lakini 13, mara nyingine unapoota unarudi shule au chuo ulikomalizia, muda mwingine inategemea umeota ukiwa level gani. Je, ni primary, sekondari au chuo? Inaonyesha nini? Inapoonyesha hapo, Mungu anataka akusaidie kwamba kwenye safari yako ya kimaisha, ina maana kuna vitu unatakiwa ujifunze, kuna mambo unatakiwa urudi shule, kuna vitu kwanza vya kurudi uvichukue. Watu wengi wanahisi labda nikirudi shule ni mbaya tu. Hapana, muda mwingine Mungu anataka akurudishe, yani kuna harakati unazifanya au kuna maono unayo au kuna kitu kikubwa unakitaka, lakini Mungu anataka akurudishe kwenye misingi, akurudishe, akuchonge, akutengeneze, urudi chini, uwe mnyenyekevu, ujifunze, uwe tayari kukaa chini ya watu muda mwingine, uwe tayari kutengeneza, kutafuta maarifa yanayohitajika ili kusudi usije ukaangamia au kupoteza kitu ulichokuwa unakilenga. Kwa hiyo kama ni kwenda shule, lazima uende shule. Kama ni kusoma kitu fulani, kama ni kuhusiana na watu fulani, hivyo vitu ni anataka Mungu virejelee, uvitengeneze kwanza. Na kama sasa ni level ya primary, hii inamaanisha bado uko chini, kwa hiyo unahitaji nguvu ya ziada zaidi. Lakini kama ni sekondari, at least, kama ni chuo, at least unakaribia. Kwa hiyo maandalizi yatakuwa sio makubwa kwenye safari ya hatima yako. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutokata tamaa na kuzidi kusonga mbele. Japo sasa ukiota unarudi shule alafu Hauna amani. Una muda mwingine unaweza wote umerudi sawa shule, lakini unaona yani hauna amani, huna furaha, una hofu. Hii ina maana gani? Hii itaonyesha kwamba una vifungo, una aibu, una roho ya kushindwa na vizuizi vya hatima ya maisha yako. Sasa ni nini ufanye unapoota ndoto ya kurudi shule? Cha kwanza, hakikisha unafunga mfungo wa siku 3 masaa 12, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Maelekezo ya pili, soma vifungo hivi vya Biblia. Soma Zaburi 23, soma Zaburi 78 mstari wa 66, soma Zaburi ya 32 mstari wa 7, soma Zaburi ya 34 mstari wa 4 mpaka wa 7, soma Isaya 44 mstari wa 24 25, soma Kumbukumbu la Torati 24 25, soma Isaya 10 27, soma mwisho Hesabu 23 23. Baada ya vifungu hivi, hakikisha unaomba sala hii. Omba sala 10 zitakazokusaidia kuvunja vifungo na uharibifu wa nira, lakini utumie jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Mfano, unaweza useme kwa jina la Yesu Kristo navunja na kufunga kila vifungo, kila mikono, kila malengo yasiyofaa, kila roho za kunirudisha nyuma ili nisifanikiwe na nisitimize hatima yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ulikuwa ni mfano, naamini Mungu leo amekufungua, amekubariki, amekufanikisha, na hakika ile wasiwasi na mashaka uliokuwa nayo sasa imeondoka. Mwamini Mungu kwa sababu hili ni neno la Mungu, ni kazi ya Roho Mtakatifu ambayo imetufunulia ili tukufundishe hili. Ukienda na maelekezo haya, nakupa uhakika Mungu atajidhihirisha kwenye maisha yako, na hakika kila kilichokufunga, natamka dakika hii, kimesha kuachia, na roho yoyote ya kurudishwa nyuma kwenye maisha imesha kanseliwa dakika hii ninavyoongea. Sasa uko huru, sasa uko salama, utastawi na kufanikiwa na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.